Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky awatembelea wanajeshi katika eneo la Kharkiv, eneo ambalo kwa sasa linatajwa kuwa na mapigano makali dhidi ya wanajeshi wa Urusi.
The situation is very critical. Many people, they don't have access to any medical care. Lots of diseases are there. Those who are wounded, they don't receive medical support. The situation is very hard.
Mfungwa Vedastus Goa, Mtanzania aliyefanikiwa kuandika vitabu 81 ndani ya miaka 10 akiwa gerezani. Je, vifaa vya kuwezesha zoezi hilo alivitoa wapi?
Nilipata daftari mbili kwa watu wa dini wakanisaidia, na kalamu ya kwanza kuandika nilikuwa nafagia nikaletewa na chizi, yani mweu, na baadaye niliokota kama kalamu tatu nikawa naandikia.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tunamulika bara la Afrika ambalo hukumbwa na migogoro ya mara kwa mara. Tatizo ni nini?
Ingelibidi sasa hiyo mikataba mbalimbali iweze kutekelezwa, ila tatizo ni kwamba ndani ya nchi za Afrika mikataba hiyo imeendelea kuwa kwenye makaratasi tu, na hiyo imeendelea kuwa shida kati ya mataifa, kungali unafiki na kungali ujanja mrefu.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Kiongozi wa mrengo wa kushoto Gustavo Petro ameibuka kinara katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais nchini Colombia, hivyo kufuzu kwa duru ya mwisho ya uchaguzi utakaofanyika wiki 3 zijazo. Mpinzani wake katika duru ya mwisho ya uchaguzi huo ni mfanyabiashara Rodolfo Hernandez mwenye umri wa miaka 77. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Mgombea wa kihafidhina Federico Gutierrez ameondolewa kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kushindwa. Petro, meya wa zamani wa Bogota, angekuwa rais wa kwanza wa mrengo wa kushoto katika historia ya Colombia, lakini mpinzani wake Hernandez amekuwa akipata umaarufu akiahidi kukabiliana na ufisadi huku akinufaika vilivyo na matumizi ya mitandao ya kijamii.
Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kushughulikia kikamilifu suala la mashambulizi yaliyotokea katika moja ya shule ya msingi nchini humo. Ametoa kauli hiyo alipokuwa akihitimisha ziara yake katika mji wa Uvalde huko Texas, ambapo watoto 19 na walimu wawili waliuawa katika shambulio la risasi la Jumanne iliyopita. Biden na mkewe Jill waliweka mashada ya maua meupe kama ishara ya kumbukumbu waliofariki katika shule ya msingi ya Robb. Polisi nchini Israel wamesema kuwa Waisrael 70,000 wameshiriki katika maandamano kupitia mji mkongwe wa Jerusalem, wengi wakiwa kejeli wa Palestina. Baadhi waliokuwa kwenye maandamano hayo waliimba kifo kwa Waarabu, huku Wapalestina wakirusha vitu kutoka juu ya paa. David Nkya na maelezo zaidi.
Shirika la Msalaba Mwekundu la Palestina limesema zaidi ya Wapalestina 70 wamejeruhiwa katika mapigano hayo na zaidi ya 60 wamekamatwa. Maandamano mengine yalifanyika katika miji iliyo kwenye ukingo wa magharibi unaokaliwa kimabavu. Maandamano ya kila mwaka ya bendera hupangwa na Wayahudi kuashiria kutekwa kwa Israeli mwaka 1967, jambo linaloonekana kama uchochezi wa Wapalestina.
Na serikali ya kijeshi ya Sudan imeondoa hali ya hatari ambayo iliwekwa baada ya kutoa mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi miezi 6 iliyopita. Baraza tawala la usalama na ulinzi nchini humo limesema uamuzi huo umetolewa katika mkutano ulioongozwa na kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Maandamano dhidi ya serikali ya kijeshi yameendelea tangu mapinduzi yalipofanyika mwezi Oktoba mwaka 2021. Katika siku za hivi karibuni, vikosi vya usalama vimewakamata waandamanaji wengi wakiwalenga viongozi wa vuguvugu la upinzani. Hii ni BBC.
Naam, taarifa za habari hivi sasa amesoma Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo ya Amka na BBC unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Ukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amewatembelea wanajeshi katika eneo la Kharkiv, eneo ambalo kwa sasa linatajwa kuwa na mapigano makali dhidi ya wanajeshi wa Urusi. Hii ni safari yake ya kwanza rasmi nje ya mji mkuu Kiev tangu uvamizi wa Urusi uanze mnamo Februari 24. Zelensky amesema kwamba nchi yake bado inaamini kwamba itaweza kuiondosha Urusi na kurejea katika hali ya kawaida. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Rais huyo amesema kwamba vikosi vya Urusi vimeanza kurudi nyuma katika eneo hilo licha ya kukiri kwamba bado hali sio kama ilivyokuwa hapo awali. Urusi imeanza tena kushambulia kwa makombora Kharkiv, jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine, katika siku za hivi karibuni baada ya kuwepo kwa wiki mbili za utulivu. Jiji hilo lilikabiliwa na mashambulizi makali ya mabomu katika miezi ya kwanza ya vita, huku picha zikionyesha majengo mengi makubwa yakiwa yameharibiwa vibaya. Wanajeshi wa Urusi walirudishwa nyuma hatua kwa hatua kutoka katika miji inayoizunguka wakati wa mwezi Aprili na Mei, na kusababisha baadhi ya waliokuwa wamekimbia Kharkiv kurejea na mapigano kuanzishwa tena tangu uvamizi huo uanze, huku milipuko mingi mikubwa ikisikika katika jiji hilo baada ya ziara ya Bwana Zelensky. Ofisi ya Rais Zelensky ilichapisha video kwenye mtandao wa Telegram ikiwa ni maelezo ya majengo 2229 ambayo yaliharibiwa vibaya huko Kharkiv. Takriban raia 15,000 bado wako Severodonetsk, ambapo afisa wa eneo hilo alisema mashambulizi ya mara kwa mara yanafanya iwe ngumu kuingia au kutoka. Mmoja wa wabunge wa eneo hilo amesema hali bado ni mbaya kwa kuwa kumekuwepo na mfululizo wa mashambulizi katika eneo hilo.
We know that in Donbas,
Tunafahamu kwamba katika eneo letu la Donbas hali ni mbaya sana.
region where the situation is very critical.
Watu wengi sana hawana huduma muhimu za kiafya.
Many people, they don't have access to any medical care.
Kuna magonjwa mengi yanayoibuka, waliojeruhiwa hawapati msaada matibabu, kwa hivyo hali ni mbaya.
Lots of diseases are there. Those who are Situation is very hard.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Jeshi la Rwanda limeitaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaachilia mara moja wanajeshi wake wawili waliotekwa nyara na vikosi vya Kongo na kundi la waasi wa FDLR wa Rwanda. Jeshi la Rwanda limesema askari wake hao walikuwa kwenye doria baada ya kile kinachotajwa kuwa uvamizi wa maroketi katika ardhi ya Rwanda mwanzoni mwa wiki iliyopita. Taarifa zaidi na Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Kwa mjibu wa tangazo kutoka jeshi la Rwanda RDF, askari hao waliotekwa nyara wametajwa kuwa ni Corporal Elize Nkundabagenzi na Private Ntwari Gad. Jeshi la Rwanda linasema kwamba askari wake walikuwa kwenye doria baada ya shambulio la maroketi lililofanywa na jeshi la Kongo kwenye ardhi ya Rwanda mwanzoni mwa wiki iliyopita tarehe 23 mwezi huu. Ni tangazo lililokuja likifuatia shutuma za serikali ya Kongo dhidi ya Rwanda kwamba Rwanda inasaidia kundi la M23 ambalo lilianzisha vita dhidi ya Kongo. Ni shutuma zinazotupiliwa mbali na serikali ya Rwanda ambayo imelaumu Kongo kwa kushirikiana na waasi wa kundi la FDLR wanaotuhumiwa kufanya mauaji ya kimbari mwaka 94 nchini Rwanda na kukimbilia mashariki mwa Kongo. Jeshi la Kongo lilidai askari hao wawili wa Rwanda walikamatwa na wakazi wa Bwisha, kilomita 20 kutoka mpaka wa Rwanda, na hayo ni kulingana na Jenerali Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Wakati huo huo, serikali ya Kongo imechukua vikwazo vya kusitisha misafara ya ndege za shirika la ndege la Rwandair nchini Kongo kwa shutuma za kuunga mkono kundi la M23, kitendo ambacho Rwanda imesema ni cha aibu. Hapo nyuma Rwanda iliomba kufanyika uchunguzi wa haraka haraka wa shambulio la maroketi kwenye ardhi yake ambayo yalijeruhi wananchi wawili katika wilaya ya Musanze karibu na mbuga ya wanyama ya Volcano. Hali hiyo ya kila nchi kuishtumu nyingine kuunga mkono makundi ya waasi inaonekana kukwamisha juhudi za kuimarisha uhusiano za mwaka jana baada ya marais Felix Tshisekedi na Paul Kagame kukutana katika miji inayopakana ya Rubavu na Goma na kuelezea nia yao ya kufanya kazi pamoja kutokomeza makundi ya waasi na pia utashi wa kisiasa baina ya nchi mbili kuishi vizuri pamoja kwa masilahi ya umma, ambapo pia mikataba mbalimbali ya ushirikiano kibiashara ilisainiwa.
Ni Yves Bucyana. Zaidi ya Wakenya milioni 25 inasemekana wameathiriwa na magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa kama vile kichocho, tembo na hata kuumwa na nyoka. Wale walioathirika zaidi ni kutoka jamii masikini, kulingana na wizara ya afya nchini humo. Kongamano la kimataifa linaanza leo jijini Nairobi kutafuta njia za kuzuia na kupata tiba ya haraka ya magonjwa hayo. Awali nimezungumza na Michael Osire, mtaalam wa magonjwa haya ya kitropiki kutoka Amref. Nimetaka kufahamu magonjwa haya tajika kuwa yamesahauliwa na kupuuzwa ni yepi?
Magonjwa haya yamepuuzwa duniani, si Kenya peke yake, katika zile nchi ziko maeneo ya kitropiki. Magonjwa haya yaliyopuuzwa au yaliyosahaulika ni magonjwa 20 yameorodheshwa na World Health Organization. Magonjwa haya kuna kama ugonjwa wa matende na mshipa wa kushuka, Chocho, ukoma na magonjwa mengi, siwezi nikayataja yote.
Kwa mujibu wa utafiti wenu Michael, kwa kukadiria yanaathiri watu wangapi katika maeneo gani hasa?
Magonjwa hayo ukiangalia duniani ni watu bilioni 1, na sana sana magonjwa haya yamepuuzwa ama hayajapewa kipaumbele maeneo ya kitropiki duniani.
Kama yanaathiri watu wengi hivyo, mnamaanisha nini basi mkisema yanasahaulika ama kupuuzwa?
Magonjwa haya yamepuuzwa kwa sababu ukiangalia serikali nyingi duniani hayapei magonjwa haya kipaumbele. Ni kwa sababu magonjwa haya si kama magonjwa ya kawaida yale yanakuua kwa haraka. Ni magonjwa yale yanaathiri maisha yako, unaweza ishi nao kwa muda na si kwa urahisi ya kuue. Lakini pia miongoni mwa haya magonjwa pia kuna mengine yao yanaweza yakakuua pia kwa haraka ukiambukizwa. Lakini shida kubwa ni ya kuwa hayajapewa kipaumbele duniani, na ndio maana sasa sisi kama mashirika ambayo yamekuja yakaungana, tunajaribu kuangalia magonjwa haya tunaweza tukayapiga vipi.
Vikao hivi vimekuwa vikiendelea karibu kila mwaka katika maeneo mbalimbali duniani. Mbona imekuwa vigumu kupata utatuzi wa matatizo haya?
Ni vile nilisema awali, mara mingi ni kwa sababu magonjwa haya hayajapewa kipaumbele. Na tulipofika mwaka wa 2020 dunia mzima ikakuja pamoja, wakaangalia kuna yale tumeweza kufanya, lakini bado tuko na safari kidogo tumebakisha ili tufike mwisho. Tukaamua mwaka wa 2030 hatutaki kusikia magonjwa haya tena yako hapa nchini, bara la Afrika na kokote duniani.
Naam, ni Michael Osire kutoka Amref akihitimisha mazungumzo nami, na huyu anayehitaji kubamba ni Omari Mkambara. Twende viwanjani.
Asema hivi, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba na Liverpool, jipige kifua, sema Mungu tupo pamoja na wewe na sisi ni wanaume.
Ndio wa timu bwana.
Lakini ukiwa mshabiki wa Yanga na wanawashabikia Real Madrid, simama kidete, sema sisi ndo wababe wa soka.
Na kama umevaa nguo nyekundu
Sema hivi, Mungu tutulinde tusiwe na hasira.
maskini. Twende
Ten, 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 ten. Wanapamba Yanga washindwe. Tan, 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 tan.
bwana.
Aya, nianzie pale nchini England ambako klabu ya Nottingham Forest hatimaye imerejea kucheza ligi kuu ya nchini humo tangu msimu wa 2098-99. Nottingham Forest wamefanikiwa kurejea katika ligi hiyo baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Huddersfield Town katika mchezo wa playoff ambao ulipigwa hapo jana. Ni kipindi cha miaka 23 tangu klabu hiyo ishuke daraja, na ndio klabu ambayo imekaa muda mrefu zaidi tangu ishuke daraja na kurejea katika ligi kuu ya soka nchini England. Nikisalia hapo hapo England, alikuwa meneja wa muda wa klabu ya Manchester United Ralf Rangnick ametangaza kuondoka kwenye klabu hiyo na hata kuwa tena mshauri kama ambavyo ilikuwa imeelezwa hapo awali, na akipewa mkataba wa miaka 2. Lengo la kuachana na kazi hiyo ni baada ya kuwa sasa anapeleka muda wake wote kuifundisha timu ya taifa ya Australia. Rangnick alichukua Manchester mwaka uliopita mwezi Desemba na alipewa mkataba wa miezi 6 kuanzia Desemba 21 na mkataba wake utakuwa unamalizika Mei 31, lakini tayari amethibitisha kwamba atakuwa anaondoka kwenye klabu hiyo ya pale Old Trafford. Lakini nikujuze barani Afrika leo kuna pigwa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi hii itayopigwa leo itakuwa ni kati ya Al Ahly au ni kutoka kule nchini Misri ambao atakuwa anacheza na Wydad Casablanca ya nchini Morocco, na mechi hii itakuwa inachezwa pale Morocco kwenye dimba la Mohamed. Lakini taarifa nyingine ni kwamba kwenye heka heka za mpira wa kikapu ambazo zinaendelea kule Marekani ni hivi sasa ni kota ya 4. Boston Celtics akiwa anacheza na Miami Heat, lakini Boston Celtics anaongoza katika fainali hii na mshindi wa mchezo huu atakuwa anakwenda kucheza na Golden State Warriors. Kwa hiyo mpaka sasa ni kota ya 4 na bado ni sare ya 3-3, na baadaye tutakuwa tunajua naye anakuwa bingwa katika michezo hii ya mpira wa kikapu ya NBA. Na nihitimishe na tetesi za kandanda ambazo zinasema mshambuliaji wa klabu ya soka ya Liverpool Sadio Mane atakuwa anaelekea kwenye klabu ya Bayern Munich mara baada ya hapo jana kutangaza kuwa anaondoka kwenye klabu hiyo ya Liverpool na baada ya kudumu kwa takribani misimu 6. Lakini pia inaelezwa kwamba Ousmane Dembele kutoka FC Barcelona atakuwa ni mchezaji ambaye anaweza akaelekea Liverpool kwenda kuziba pengo la Sadio Mane. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii. Piga kifua, sema sisi ni Yanga, sisi ni Madrid.
Hey.
Habari kwa asubuhi ya leo. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amewatembelea wanajeshi katika eneo la Kharkiv, eneo ambalo kwa sasa linatajwa kuwa na mapigano makali dhidi ya wanajeshi wa Urusi. Mfungwa Vedastus Goa ni Mtanzania aliyefanikiwa kuandika vitabu 81 ndani ya miaka 10 akiwa gerezani. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunamulika bara la Afrika ambalo linakumbwa na migogoro ya mara kwa mara, wakichanganua nini tatizo hasa. Amka na BBC. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Naam, upo usemo ama usemi wa Kiswahili usemao kama ipo ipo tu. Sasa licha ya kufungwa kwa miaka 10 gerezani, kijana Vedastus Goa alifanikiwa kuandika vitabu 81 ili hali alikuwa ni mfungwa. Swali ambalo huenda unajiuliza ni kwamba alipata wapi vitabu na hata kalamu za kufanikisha kazi hii ambayo bila shaka ni kubwa. Kijana huyu aliachiliwa mwanzoni mwa mwaka jana kwa msamaha wa rais, huku akiapa kuendelea na kipaji chake cha uandishi. Mwandishi wa BBC David Nkya alikutana naye mjini Mwanza, kaskazini mwa Tanzania, na hapa Goa anaanza kwa kuelezea sababu haswa iliyomfanya akafungwa.
Ni kama vile niliuzwa na ndugu zangu. Nilikwenda kwenye mashamba huko kwenda kulima na baadaye ikaanza migogoro. Siku ya kwanza kuvuna ndio siku niliyokamatwa. Hata kile nilichokiandaa mimi sikukifaidi. Nikapewa kesi ya ubakaji, basi nikawa nimefungwa miaka 30. Lakini kabla ya hapo ninayo historia nzito kidogo. Ni mtu ambaye niliishi kwa mateso mengi. Nikiwa mdogo sana nilitakiwa niuawe, maana nilizaliwa na alama ambayo kule kwetu ni hatari sana. Watoto wa namna hiyo inaonekana kama watu ambao wananyang'anya wenzao riziki.
Hebu sasa tuambie Majid, ilikuwaje ukaanza kuandika vitabu?
Kwanza kuandika vitabu, kuna ndugu yangu ambaye alikuja kuniona, na alipokuja kuniona akaniambia, mwanako, yani kijana wangu alitaka kuja kuniona lakini alikosa nauli. Lakini pia akamwambia, ukienda huko ukimwona babangu mwambie mimi ni nani, kwetu ni wapi na ndugu zangu ni kina nani. Aone namna gani anaweza akanisaidia. Yeye ni mwanaume, mwambie aone namna gani anaweza akanisaidia mimi. Sasa baada ya kupewa hizo taarifa niliwaza sana. Mwanangu namsaidia kwa namna gani? Sina pesa, sina kila kitu. Lakini wazo lingine likanijia, mimi najua kuandika. Nitakwenda kwa afisa magereza niwaombe. Baadaye asubuhi yake nilishika njia kwenda kwenye ofisi za admission, ofisi za upokezi wa wafungwa. Nikaomba. Yule bwana aliyekuwepo akaniambia, wewe yawezekana unaota. Wewe unaweza kuandika? Nikamwambia naam, naweza kuandika. Akaniambia nenda uandike ulete nione. Nikaandika kitabu kinaitwa Binadamu Kumbe Ndivyo Mlivyo. Ilipoisha niliwapelekea, akakagua, alipomaliza akaniita akaniambia, naona unafanya vizuri. Nikamwambia naomba niandike kingine, akasema nenda uandike.
Vitabu vyako vina maudhui gani kwa ujumla?
Vitabu vyangu vina maudhui mbalimbali. Kwa mfano navyo vitabu vya maudhui ya dini na pia na vitabu vya simulizi za maisha, simulizi za ukatili wa kijinsia na vitabu vya ambavyo vinasimulia simulizi za maisha, simulizi za kivita.
Sasa vifaa vya kuandika, kwa mfano karatasi ama vitabu ama hata kalamu, ulikuwa unatoa wapi?
Wakati naanza kuandika nilipata daftari mbili kwa watu wa dini wakanisaidia na kalamu. Kalamu ya kwanza kuandika nilikuwa nafagia nikaletewa na chizi, yani mweu, na baadaye niliokota kama kalamu tatu nikawa naandikia. Sasa chofuata baadaye nilikuwa nachukua chakula changu, yani nikipewa ration yangu, yani ule mgao nampa mtu anakula. Siku hiyo nashinda njaa, siwezi kula. Ananipa vipande vya sabuni na baadaye nakwenda kuviuza. Nikisha viuza napata namna ya kupata kalamu na kununua madaftari. Kuuza sio kama mimi naweza kwenda kuuza, hapana. Kuna watu ambao walikuwa wanakwenda huko magengeni nje, wafungwa wenye vifungo vifupi, na wapo wanaenda wanauza huko nje na baadaye wananunulia daftari na kalamu ananiletea ndani.
Inaonekana una vitabu vizuri, nimeviona hapa na vingi vina maudhui ambayo ni ya kufundisha, kujenga na pia kuelimisha. Nini mpango wako sasa katika kuendelea kuandika vitabu hivi?
Mpango wangu ni kwamba ikiwezekana huenda naweza nikapata namna ya kuchapa. Kama sasa nimechapa kitabu kimoja ambacho pia kimekwama kwenye mashine akikutoka. Utaiona kopi yake iko hapo, kinaitwa Hapa Napita Mwisho Wangu Utakuwaje.
Na kijana Vedastus Goa, hongera na kila laheri. Vile vile ni taarifa yake David Nkya. Naam, kama tulivyosikia mapema katika matangazo haya, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda wanashutumiana katika masuala ya kiusalama yanayohusu eneo la mashariki mwa DRC ambako kuna makundi tofauti ya wapiganaji na wengine wakitajwa kuwa waasi walioikimbia Rwanda. Hadi mwishoni mwa juma kumeripotiwa hekaheka nyingi zinazosababisha wasiwasi kwa raia.
Katika gumzo asubuhi hii tunaangazia hali ya sintofahamu iliyogubika taifa hilo la DRC na Afrika kwa ujumla. Nimezungumza na Jonas Pandasi, yeye ni mwanaharakati, katibu na mpashaji habari kutoka shirika moja la kiraia huko Rutshuru, Kivu Kaskazini, na tunaye pia mtaalamu wa masuala ya kiusalama Emmanuel Shayo. Awali nimeanza na Jonas kutaka kufahamu hali ikoje kwa sasa hapo Kivu Kaskazini.
Kwa sasa hali inakuwa kama vile imeonekana kuwa tulivu, ijapokuwa wiki ambayo imetoka kumalizika hali ilikuwa heka heka, usalama ulikuwa mdogo sana, lakini kwa sasa hali imeonekana kuwa tulivu kidogo, sababu barabara ambayo ilikuwa imefungwa ya ambayo inaunganisha mtaa wa Rutshuru pamoja na mji mkuu wa Goma sasa imeweza kuwa wazi na raia wameanza kutembea bila tatizo. Ni hiyo inaacha kwamba hali inaonekana kuwa imekuwa tena tulivu kwa sasa.
Je, taarifa mlizonazo zinasemaje kuhusiana na wale waliolazimika kuyakimbia makazi yao, Jonas?
Shida ziko nyingi kuhusu wale ambao waliweza kulazimika kuacha makazi yao kwa matatizo mingi, na watu wengi wameweza kukimbia huku na kule, wameweza kuacha makazi yao, wengine hata wameweza kukimbia nje ya nchi, wengine wako wangali ndani ya mtaa lakini wakiishi nje ya makazi yao, na hali ni mbovu sababu watu wamekosewa vyovyote vile kwa ajili ya kuweza kujibu kwa mahitaji mbalimbali ambao wangeweza kuwa nayo, na hata wanafunzi ambao waliweza kuwa tunakuwa ndani ya kipindi cha mtihani ya shule la juu, yani sekondari, lakini kuna sehemu kubwa ya wanafunzi ambao hawakuweza kufanya hiyo mtihani sababu ya hiyo hali mbaya ya usalama mdogo.
Ninyi watoa usaidizi ama huduma za kibinadamu, ni maeneo gani hasa mnayoyaona kwamba sasa yana hali mbaya na huenda sasa yanastahili kutangazwa kwa hali ya dharura huko DRC na pengine karibu na Rutshuru?
Ile ambayo ingeliweza kuhitajika sana, hata kama raia wote kwa jumla ndani ya mtaa wa Rutshuru, jambo la kwanza ambalo wanahitaji na ambalo kila mtu anaomba ni usalama, na tunaonekana usalama ungali mbali kidogo, lakini ile ambayo ingeweza kuhitajika kwa haraka ni vifaa vinavyofaa kwa ajili ya kuweza kushughulikia majamii mbalimbali katika mahitaji ya haraka kuhusu dawa, kuhusu vifaa vya mafika, kuhusu namna gani kuweza kujikinga dhidi ya mambo ya mazingira, na hiyo ingeweza kusaidia watu waweze kusubiri muda fulani wakati ambapo serikali itakuwa ikishughulikia jambo la usalama na kurudisha utawala wake ndani ya maeneo ambayo inaonekana utawala wa serikali umekosekana.
Nitarejea kwako Jonas, wacha tumsikilize mchambuzi wa masuala ya kiusalama kutoka nchini Tanzania, Emmanuel Shayo. Emmanuel, kwa upande wako umemsikiliza vizuri Jonas, unaweza kuzungumza lolote katika hayo aliyozungumza kabla ya tuendelee na mazungumzo asubuhi ya leo?
Ni kweli naweza kuzungumza jambo moja mawili hivi. Tayari Jonas anatuambia kwamba ni sasa hivi Kongo inaendelea kuwa shwari na barabara ile imeshafunguliwa tayari kwa raia kuendelea kufanya shughuli zao za kawaida, lakini la kujiuliza ni kwamba je, ni kitu gani kitakachopelekea sasa ni raia hao waweze kuwa na uhakika wa kufanya shughuli zao za kibinadamu bila tena kutokea vurugu ambayo imekutokea juma lililopita? Sababu ni mambo ambayo ya msingi sana serikali iliyoko madarakani pengine ama serikali ya Goma kuangalia ni namna gani ya kuweza kurudi upya na kutizama hawa raia wasikumbane tena na matatizo ambayo yametokea. Maana kikundi hiki cha M23 kimeanza tena upya kurudi katika zile harakati zake za kuleta machafuko ndani kaskazini mashariki mwa Kongo. Ni vyema sasa serikali ikarudi upya na kujipanga, maana ukiangalia vyote hivi tayari wameshaanza kurushiana maneno kati ya nchi jirani na serikali ya Kongo juu ya machafuko ambayo yameendelea ama yanayotaka kuanza kurudia kujitokeza kutokana na hawa M23.
Emmanuel Shayo, hapo hapo tusalie katika masuala yanayoendelea nchini DRC. Wito wa kuwa na mazungumzo baina ya pande hizi zinakinzana kweli si jambo jipya, sivyo? Kwa mujibu wa ya ulivyofuatilia, kuna mipangilio ya dhati kweli wao kuwa mstari wa mbele angalau hata kuangalia hali hii ya kibinadamu pasi na kuonekana kuingilia mambo ya ndani ya mataifa husika?
Tayari kwa kweli tayari tulikuwa wameshapiga hatua nyingine mbele, lakini Na inaonekana tatizo limeanza pale ambapo serikali ilipoamua kumtangaza kwamba huyu M23 kama kikundi cha kigaidi na sio tena kikundi cha waasi, na ndipo hapo sasa naona mambo yameshabadilika na kurudi upya. Ukitizama tayari wamesema kwamba ni wiki juma iliyopita wameanza kuleteana kuchafua, na tayari watu wengi wamekwisha kuanza kuhama makazi yao. Lakini yote hayo mazungumzo yale ya amani yalikuwa yanaenda vizuri, lakini unaweza kuona sasa hivi tayari kumeshatokea shida nyingine ambayo inaweza kuwa ni masuala ya kiusafiri pamoja na usafiri wa anga pamoja na masuala mazima ya kidiplomasia. Tayari kuna mtu ameshaitwa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao dhidi ya haya yanayoendelea.
Cha twende kwa Jonas Pandasi. Umemsikiliza mtaalamu wa masuala ya usalama bila shaka Jonas.
Nimemfuata, nimemsikiliza kabisa bila shaka.
Kwa juhudi za serikali inaimarisha usalama hasa hasa huko mashariki ya Kongo?
Kwa juhudi za serikali kungali kazi kubwa ingali ya kufanyika ili kwamba usalama uweze kurudi, hata kama serikali imeweza kuonesha utashi wake, utashi ambao kwetu sisi kama vile shirika la raia tungali tunahitaji ishara nyingine zaidi ili kuelewa kwamba kwa kweli serikali imeweza kuwa na nia nzuri ama imeweza kujitahidi kwa ajili ya kurudisha usalama ndani ya mtaa wetu wa Rutshuru.
Lakini Jonas, ninyi jukumu lenu kubwa bila shaka ni kuisaidia serikali kufahamu haya na yale kuhusiana na hali ya kibinadamu inayoendelea mashariki mwa DRC. Je, mnawasiliana na serikali na kueleza hali ilivyo? Kwa upande wao wanasema nini?
Sisi kama vile shirika la raia, unajua jukumu letu ni hiyo, kuweza kufunza raia namna gani kuishi, namna gani kuheshimu sheria za nchi, namna gani kuweza kuishi na wakuu viongozi, na jukumu lingine ni kuweza kutaja ile ambayo yasiyoendeka ndani ya uongozi fulani ambao unaweza kupatikana katika eneo fulani. Na sisi si hapo kama vile adui wa serikali, basi sisi ni washiriki, na tuna mara na mara tunazungumza na serikali, tunawaonyesha ile ambayo inaendeka, ile isiyoendeka, na tunawaonyesha hatari zote ambazo zinaweza kutokea huku na kule.
Asante sana Jonas. Nirejee kwako mtaalamu wa masuala ya kiusalama Bwana Emmanuel Shayo. Mataifa yanahamanika, mizozo inazidi kuongezeka ulimwenguni, lakini Urusi na Ukraine ndo zimepewa kipaumbele kwa kutazamwa zaidi kwamba sasa ziko kwenye mtanziko. Mtazamo wako wewe ni upi? Nini kifanyike?
Vipo vya kufanyika vingi, lakini pamoja kwamba na dunia huko katika nchi za kwetu zinaendelea tayari zina mzozo, hususan Russia pamoja na Ukraine, bado katika bara letu la Afrika hatuko nyuma. Ukitizama mwenyekiti wa jumuiya ya Umoja wa Afrika amezungumza na amekondem vikali juu ya tuhuma zinazorushiana kati ya hizi nchi mbili, kati ya Kongo na Rwanda. Amezungumza pale na ameitisha, ameomba wito kwa ajili ya mazungumzo, maridhiano ya amani juu ya nchi hizo mbili. Sasa jumuiya ya Afrika Mashariki ni wakati wake sasa wa kurudi na kuangalia namna gani ya kuweza kuungana nchi wanachama wote kuweza kutatua matatizo yetu wenyewe, hususan ambayo yapo katika jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na ukanda wa maziwa makuu.
Naam, asante sana Emmanuel Shayo pamoja na Jonas Pandasi kutoka kule DRC. Matangazo ya Amka na BBC, msimamizi David Nkya, mitamboni Esther Luambano, michezoni Omari Mkambara, bila kumsahau Florian Kaijage, Fatma Abdallah, nami ni Regina Mziwanda. Jioni tuna matangazo ya Dira ya Dunia. Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na